Shukuru Mwenyezi Mungu kuweza kufika hapa kwa sababu nilikuwa hoi hata ninatetemeka, afya yangu sio nzuri kidogo siku ya leo, lakini nashukuru kwamba nimeweza kufika kushuhudia kitu kikubwa hiki kinachofanywa na mwanamke shupavu. Masaia anakwambia vijana wa Bukubele. Umeweza sana Paula, hongera sana. Na of course kuna ule msemo leo anakwambiaga kwa kila mwanamke mwenye mafanikio kuna mwanaume nyuma yake, basi mimi ndo niko nyuma, ndo mwanaume mwenyewe ambaye niko nyuma. Kwa hiyo nafurahi kwamba ameweza kuifanikisha hili na najua ni ndoto yake ya muda mrefu sana, na hata mimi nimeendelea kuwa proud na yeye kwa sababu anafanya kitu ambacho nafsi yangu, moyo wangu unafurahia kwa sababu ni kitu ambacho kinampendeza kila mmoja, na hayo ndo malengo na hizo ndo ndoto. Kwa hiyo nafurahi kwamba umefanikiwa kutimiza ndoto yako leo, na naamini inakuwa kubwa sana. So kwa mara nyingine nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamekuja kumsupport Bi Paula, kwa sababu mnaomsupport yeye ndio mnamsupport na mimi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mungu awabariki na muendelee, na kwa sababu ndio kwanza ameanza, muendelee kumsupport, mtumie product zake. Of course mimi nimeanza kuitest kwa sababu kuna za kiume hapa. Zamani ngozi yangu ilikuwa na mushkeli kidogo, lakini sasa hivi watu wameanza kuwa na mabadiliko kwa sababu ya hii product ya Paula. Kwa hiyo mimi namshukuru, amekuwa ni mtu ambaye ananisupport kwenye kazi yangu kila siku, yeye na familia nzima, mama, mkwe wangu Lamata na familia nzima. Mimi nawashukuru, nawapenda. Niwaombe kwa dhati sana muendelee kumsupport binti yenu, mtoto wenu kwa nguvu na kwa upendo, kwa moyo wote. Nafurahi kwamba amekuwa inspiration kubwa kwa wanawake wa umri wake, na hata wao ambao wanahisi ni inspiration wanaenjoy kumfuatilia, wanaenjoy zaidi kumfuatilia kwa sasa kwa vitu anavyofanya. So yeye kama mtoto ndio kumpa moyo na nguvu ili aendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Nitakuwa na hayo tu ya kusema kwa sababu nimekuwa nikiongea naye kwa muda mrefu, tukiwa ndani, tukiwa nje, na mimi niseme asante, nashukuru sana.
Wanasema hivi, wanasema umeongea yote lakini hujataja tarehe ya ndoa. Unamuoa lini? Eh?
Eti nashangaa.
Uko hapa?
Tangaza tarehe wewe kijana.
Hayo mambo tutayaongea kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya hii product, kitu kikubwa sana unachokifanya. So.